Mambo vipi, nakuaje? Mwanamitindo na mwigizaji Muna Love amefunguka jinsi alivyopokea maumivu na mara baada ya kutoka kwenye chumba cha upasuaji baada ya kuwa Uturuki kwa muda sasa akifanya upasuaji wake, na amedokeza kwamba tarehe 28 atakuwepo katika ardhi ya Tanzania na ataondoka zake kwenda Afrika Kusini kula bata kwa ajili ya kusherehekea siku yake ya kuzaliwa, na kuna watu watasherehekea naye kwenye siku hiyo ya kuzaliwa.
Ngizi si za kufanyaje zile, ukiamka unaweza kuwa unaongea si unafanya hapana. Wenzetu yani kwanza unapoingia kwenye chumba uwezi, ukiingia yani wanakukata network. Hey, Bwana Yesu atasifiwe. Kwa sababu kwa mfano kama mimi nilikuwa nasema siku yani ukiwa unaenda kufanya surgery, kwa mfano kama hiyo surgery kubwa, ukiachana na hizi zingine wanakuwa wanakuwekea tu, unachoma zile sindano za ganzi, yani usikii chochote. Kwa hiyo tu vitu vinaendelea kama kawaida, unaondoka, ushamaliza hapo, ukirudi nyumbani. Hizi surgery kubwa, kwa mfano kama hivyo mimi nilivyokuwa naingia chumba cha surgery, nilikuwa nimetoka zangu kwa nasikiza maombi, nimemaliza na nilikuwa namuomba Mungu. Sasa nilikuwa naenda kufikiria wananzengo sasa. Nikawa namuomba Mungu, naomba unisaidie nisije nikapata tatizo. Surgery ndogo na kubwa ndio zipo, nikaingia kwenye kile chumba. Sasa nilivyoingia nikawa nahisi, kwa sababu nakumbuka wakati ule wa surgery ya mwanangu ulikuwa ukienda ukimpeleka pale Moi, ukishampeleka ukiingia kwenye chumba kile, yani unaona wanaingia kule. Basi sasa mimi nilivyoingia nikasema, Mungu naomba unisaidie maana mimi sielewi. Sasa naona naangalia mbona hapa kwa kawaida? Mbona iko tofauti? Nikawa najiuliza, ni nini? Mbona sielewi? Mimi naomba tu Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Jamani nilivyoingia nikasema hivyo jamani, jamani sijui ndo zile dawa za hospitali zinanifanya nini? Mungu wangu. Basi naendelea na story. Nilivyoingia kwenye chumba cha surgery walikuwa madaktari 9. Wako madaktari wale sijui nini watu, yani timu ya watu 9 kwa ufupi. Wakasema, wakajitambulisha, walivyojitambulisha sasa naona sioni chochote. Sasa nikasema hawa vipi? Ghafla wakaniambia hivi, huyo nakumbuka mmoja akaniambia Muna, tunataka kuwekea nini ile syringe zile za kuwekea ili ukimaliza surgery unawekewa drip. Nikamwambia okay. Akaniambia haya, fumba macho kwa sababu mimi ni muoga nikiona sindano. Nikamwambia okay, he jamani, nimefumba macho, kuja kufumbua macho, niko kwenye kitanda changu nishafanyiwa, yani vitu vishaisha siku nyingi. Sasa bwana, si unajua surgery nimefanya nyuma mbele hivi, nimefanya tummy tuck liposuction, BBL, you know, hivyo. Sasa huu mgongo jamani, mgongo unauma, tumbo linauma. Nikikulalia mgongo maumivu na ni lazima nilalie. Jamani, tumbo nilalie. Sasa si nikaanza kulia. Nikaanza yani pale hospitalini walijua humu kuna mbongo. Acha nikaanza kidogo tu mimi nabonyeza kengele, yule dada hata akitoka hapo kidogo. Naanza sasa kulia. Nalia na sasa namwambia hapo mwisho siku akaniambia hivi, nimefanya vyote kemi wakati mmoja. Wenzetu ujue, wenzetu huko yani. Kwa hiyo nikamwambia hivi ili uwe sawa na upone haraka. Dakika niache. Unabidi ule. Nilikuwa sipendi kula hizo fruit walizoniwekea, sijui ni yani zote mara mwisho nilikuwa sipendi wala nini. We nikaambiwa nyanya sijui nini, mimi nikawa nakula.
Nakula hivi, nikiletewa hichi naambia hichi ndo kinaniponyesha, nakula haraka haraka ili nipate nafuu. Sasa kumbe tu nilikuwa natiwa moyo, kula ni lazima na maji ni muhimu. Nikawa nakunywa maji, nakula hivyo hivyo, nakunywa maji, nakula. Naambia sitaki mnionyeshe chochote. Na hivi vyote kupenda, naambia sitaki mnionyeshe chochote mpaka nipone. Mnajua ile siku nimepiga zile picha mnazoziona, zile picha nimepiga pale na wiki. Nimepiga zile picha mnazoziona na wiki. Kwa hiyo nikasema wasinionyeshe picha, wasinionyeshe chochote, wasinionyeshe walivyonifanyia. Wamerekodi video yote kuanzia mwanzo wa surgery mpaka mwisho, ambayo nitakuja kuweka baadaye, mwanzo walivyoanza timu yote, madokta, maandalizi, mpaka wamenifanyia kila kitu, mpaka yani hivyo mpaka mwisho. Nikamwambia wasinionyeshe kwanza mpaka nipone. Jamani. We Bwana Yesu asante. Hey. Jamani, naomba nisiwasimulie tu, niishie hapo. Niishie hapo, nitaendelea siku nyingine. Ila kiukweli namshukuru sana Mungu kwa sababu nilichokihitaji nimekipata, nilichokuwa nataka nimepata. Ila yani kitu ambacho nitawasisitiza tu jamani, naweza nikaongea ikaleta shida, lakini ngoja nitakuja kuongea siku nyingine, maana sasa tuachane na hayo. Nataka nije nikaje sasa katika hichi kipindi changu chote cha kuuguzwa, nikaja kugundua kuna njia nyingine ambayo unaweza ukapungua. Unaona kuna kama kwa mfano wanawake, hata sijui kama wale wana zile nini, wanawake ama wanaume, nitakuja kuziuza hizo nguo. Kuna nguo unakuwa unavaa inakushape. Kuna wale wenye mikono mikubwa, inapunguza mikono, inapunguza, inakuweka sawa, inakuweka sawa hapa kwenye mapaja na huku. Unajua kwa mfano kwa wanawake, sijui kwa wanaume, kwa wanawake sometimes hapa katikati hapa kama mtu mnene sana kuna kuwaga na manyama fulani hivi yanaweza kufanya unajichubua ama unakuwa mweusi huku kwingine unakuwa tu uko sana, kwa sababu ya kutembea, ni kwa sababu ya zile nyama zinakuwa zinasuguana. Kwa hiyo kuna nguo unakuwa ukivaa na haikunini chochote. Yenyewe hiyo inapunguza tumbo, lakini inapunguza tumbo, inaweza kukutengeneza mwili, lakini sio kama vile mimi kwamba utapungua kwa mara moja kama mimi. Lazima uteki. Kwa hiyo nini uteki, uwe unavaa mwezi mzima.
Mzee wa Mikito Nunu.